Na wananchi wenzangu wa Swahili Nation, habari za asubuhi. Leo ni Julai 9 na ni siku ya 190 ya mwaka na siku 175 zimesalia mpaka kukamilisha mwaka 2021. Kama ambavyo wewe huwezi kuacha kupiga mswaki asubuhi, ndivyo na mimi nisivyoweza kuacha kukukumbusha yale ya kihistoria ya kimichezo yaliyotokea miaka ya nyuma, hususan tarehe kama ya leo. Ilikuwa ni mwaka 1976 ambapo Arsenal walimchagua Terry Neill kuziba pengo la kocha Bertie Mee. Terry Neill alikuwa kocha mdogo zaidi kuwahi kufundisha klabu ya Arsenal akiwa na miaka 34 tu kipindi hicho. Aidha, Terry Neill aliwahi kuwa captain wa Arsenal na kabla ya kuteuliwa kuwa kocha wa klabu yake ya zamani aliwahi kufundisha vilabu vya Hull City na Tottenham Hotspur. Na kama kungelikuwa na tuzo ya foul au rafu maarufu katika soka, wote tunakubaliana kuwa rafu ya Julai 9 mwaka 2006 ndio inashikilia rafu namba 1 kwa umaarufu zaidi duniani. Rafu hii ilichezwa karibia na dakika za mwisho za nyongeza, huku matokeo yakiwa 1-1 katika fainali ya kombe la dunia kati ya Italy na Ufaransa katika dimba la Olympic jijini Berlin. Cha ajabu ni kwamba faulu hii iliwahusisha wachezaji wawili waliofunga magoli siku hiyo, kila mmoja kwa taifa lake, yani Zinedine Zidane wa Ufaransa na Marco Materazzi wa Italy. Kuvutana nguo na kurushiana maneno kulisindikizwa na Materazzi kuangushwa chini na kichwa kizito kutoka kwa Zinedine Zidane aliyepewa kadi nyekundu. Baada ya mchezo kumalizika, iligundulika kuwa Materazzi alitoa maneno ya fedheha kwa mmoja wa wanafamilia wa Zinedine Zidane, jambo ambalo Zidane alishindwa kulivumilia. Italy walichapa France 5-3 kwenye mikwaju ya penalty na kutangaza mabingwa wa dunia, na Zinedine Zidane alitangazwa kama mchezaji bora wa michuano hiyo ya kombe la dunia, lakini kwa bahati mbaya hakuwahi kuchezea tena timu ya taifa yake la Ufaransa.